Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia hapa. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, hapa tutakuwa tunajibu au tunadili na maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakuwa wanayauliza ili tuweze kupata maarifa zaidi kwa yale ambayo hatuyajui. Kuna swali kutoka kwa ndugu yetu hapa, moja swali zuri sana. Ameuliza, anasema, mimi naitwa Jacob Samuel kutokea Arusha. Naomba ufafanuzi kujua katika wanafunzi wa Yesu 12, je, kwa nini hapakuwa na mwanafunzi wa kike kati ya wale wanafunzi 12? Kwa sababu wametajwa na majina yao na hawa walikuwa ni wanaume. Sasa wanafunzi wa kike wa Yesu kwa nini hawakuwa miongoni mwa wale 12? Kwa sababu lazima tuweze kujua kwamba Yesu Kristo katika wanafunzi wake alikuwa na mmoja, alikuwa na watatu, alikuwa na 12, alikuwa na 70, alikuwa na 120, alafu alikuwa na majority sasa hao ambao ni wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba hilo tuweze kulielewa vizuri, kwa sababu ukisema mmoja, namba moja alikuwa ni Yohana. Biblia inasema alikuwa anapenda kukaa kifuani kwa Yesu Kristo. Lakini watatu ilikuwa ni Petro, Yakobo na Yohana. 12 ndio wale waliotajwa pale kwenye Biblia aliyowateua. Alafu kuna wanafunzi 70 ambao Biblia inasema aliwatuma. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 pale na sura ya 10 pale. Alafu kuna 120 ambao na wenyewe pia vile vile walikuwa wanasaidia kufanya kazi ambayo ilikuwepo mbele, ambayo master alikuwa anawatuma kwa ajili ya kuifanya. Sasa kwa nini hakukabiliana na upotovu wa wanawake na mfumo dume wa siku zake alipochagua kundi lake la ndani la wanafunzi? Kwa sababu kutokuwepo kwa wanafunzi wa kike kunaonekana na wengi kama dalili kwamba haikuwa mapenzi yake kwamba wanawake wawe katika uongozi. Ikiwa ilikuwa ni mapenzi yake kwamba wanawake wanyanyuliwe kwenye nafasi za uongozi, basi swali linakuja, ni kwa nini Yesu Kristo hakuwa na wanafunzi wa kike au wanafunzi wanawake? Kwanza kabisa Yesu mwenyewe Kristo alithibitisha kwa maneno ya kinywa chake kuwa anao wanafunzi ambao ni wanawake. Kwa maneno ya kinywa chake mwenyewe alithibitisha kuwa anao wanafunzi ambao ni wanawake. Na wanawake hawa aliwathibitisha kuwa ni wanafunzi wake. Na kweli kabisa kulikuwa na wanafunzi wa kike, na tunaona haya katika Mathayo 12:48 mpaka 50. Ndio utaona hapo. Biblia inasema hivi, akamjibu, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea kidole wanafunzi wake akasema, hawa hapa ndiyo mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye kaka yangu na dada yangu na mama yangu. Sasa katika muktadha wa kitamaduni wa Mashariki ya Kati, kwa sababu ilikuwa ni Israeli pale Mashariki ya Kati, katika muktadha huo mzungumzaji anayeonyesha ishara ya umati wa wanaume hawezi kusema hawa hapa kaka zangu na dada yangu na mama yangu, lakini angesema hivi, hawa hapa ni kaka yangu na mjomba wangu na binamu yangu. Kwa hiyo andiko hili kwanza, moja kabisa, andiko hili linathibitisha kwamba Yesu anaashiria wanafunzi wake ambao anazungumza na wanaume pamoja na wanawake kwenye mkutano aliokuwa nao. Kwa hiki ni kigezo cha kwanza kuwa Yesu alikuwa na wanafunzi ambao ni wanawake, lakini walikuwa si miongoni mwa wale 12, kwa sababu wale walikuwa wanaitwa thenashara. Biblia ukisoma kitabu cha Mathayo 10 pale, ukianzia pale mstari wa kwanza, Biblia inawaita wale ni thenashara. Kwa maana yake wale hawa wanawake ambao ni wanafunzi si miongoni mwa wale 10. Sasa tukija kwa swali la hawa wanafunzi wa kike walikuwa ni akina nani hawa wanafunzi wa kike? Tunapata ushahidi huu kwenye kitabu cha Luka. Jibu lipo katika Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema baada ya hayo Yesu alisafiri kutoka mji mmoja hadi mwingine akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Wale thenashara walikuwa pamoja naye na wanawake wengine waliokuwa wameponywa pepo wachafu na magonjwa, Yohana mke wa Kuza, msimamizi wa nyumba ya Herode, Susana na wengine wengi. Wanawake hawa walikuwa wakiwasaidia, yani walikuwa wakiwasaidia kwa njia zao wenyewe. Kwa manake nini ninachokiongea hapa? Manake hii Luka 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 imetuambia kwa sababu hawa walikuwa pia ni wanafunzi, lakini si miongoni mwa wale thenashara ambao walikuwa ni wale wanaume. Hapa Luka anawataja wanawake kadhaa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa sehemu ya kundi la Yesu Kristo. Luka mwanamume huyu hajaribu kuficha, lakini kwa kweli anakubali kwa maandishi. Zaidi ya hayo, anatuambia kuwa wanawake hawa walikuwa wakigharamia harakati za Yesu Kristo kwa pesa ambazo zilikuwa ndani ya uwezo wao. It means walikuwa ni wanafunzi. Wasingekuwa wanafunzi, wasingekubali kugharamia harakati za Injili, au wasingeweza kugharamia uamsho huu wa Injili ya kinabii ambayo Yesu Kristo alikuwa ameileta duniani. Kwa hiyo maana yake hili ni jambo la kwanza. Lakini Luka pia anaandika juu ya mwanamke mwingine ambaye Yesu alithibitisha nafasi yake akiwa mfuasi na ambaye anastahili kutambuliwa kwa njia ya pekee. Ili katika Luka 10 tunasoma kwamba Yesu aliingia nyumbani kwa Martha, na yeye alikuwa na dada yake aitwaye Mariamu. Mariamu aliyeketi miguuni pa Bwana akisikiliza maneno yenye uzima kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuketi miguuni mwa rabi kulimaanisha kuwa wewe ni mfuasi wa rabi huyo. Na unaona Mariamu alikuwa amepuuza kutimiza jukumu la mwanamke na kuchukua nafasi ya mwanamume. Luka anasema hivi, Martha alikengeushwa na maandalizi yote. Hii haihusu Martha katika kusaidiwa kukata mboga au kupanga meza. No, Martha ambaye ni dada yake na nani? Na Mariam ambao ni dada zao na Lazaro, yule ambaye Lazaro alifufuliwa na Yesu. Lakini katika utamaduni wake wa Mashariki ya Kati, huyu amekasirishwa na ukweli kwamba dada yake ameketi na wanaume na amekuwa mfuasi. Lakini Mariam hayuko katika jukumu lake alilopangiwa na Mungu. Na Martha anaogopa kuwa anawezaje kuthubutu, wanawake hawatakiwi kuwa wanafunzi. Huyu ni dada mtu huyu ambaye ni Martha sasa. Wanawake hawatakiwi kuwa wanafunzi. Hiyo ni ya wanaume, si ya wanawake. Kila mtu atafikiria nini? Kuna mtu anahitaji kumkumbusha manake mahali anapostahili. Kwa hasira Martha anamuomba Bwana Yesu, anamwambia Bwana, ujali ya kwamba huyu dada yangu hakai mahali pake, yani mahali pake ambako ni jikoni, hakai mahali pake. Lakini tunaona Yesu anatetea hilo chaguo la Mariamu la kuwa mwanafunzi wake, manake kuketi miguuni pake na kujifunza. Anathibitisha uamuzi wake wa kwenda kinyume na tamaduni zilizokuwa za pale Mashariki ya Kati, kwa maana yeye amejitambulisha na amejitambua kama mwanafunzi wa Yesu. Lakini kumbuka ni mwanamke huyu na anaitwa nani? Anaitwa Mariamu. Lakini kutoka nje ya nafasi yake inayotarajiwa kama mwanamke na kufanya kile ambacho kitamaduni kilitazamwa kama mahali pa mwanamume, manake mwanafunzi. Kwa huyu naye pia alikuwa ni mwanafunzi ambaye huyu Luka ana mwandishi wa kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume anajaribu kutuambia. Lakini vipi wale 12? Sawa, ndiyo Yesu alikuwa na wanafunzi wa kike, lakini hawakutajwa miongoni mwa wale thenashara. Hapa hawakuwa, lakini haikuwa na uhusiano wote wa kuwanyima wanawake nafasi ya majukumu ya uongozi. Hilo naomba tuweze kulijua. Na kwa Wayahudi nambari 12 iliwakilisha serikali ya ufalme wa Mungu. Kwa nini Yesu Kristo aliwachagua wale 12? Kwa Wayahudi nambari 12 iliwakilisha nambari 12 iliwakilisha serikali ya ufalme wa Mungu. Na ufalme huo ulianzishwa juu ya makabila 12 ya Israeli, na manake wana 12 wa mzee Yakobo. Kwa hiyo wale wanafunzi 12 waliotajwa wanalingana na makabila 12. Yesu alikuwa akitoa kauli ya kinabii kwa watu wa Kiyahudi na hasa viongozi wa kidini. Kauli hiyo sio tu kuwa Au sio tu katika matumizi ya nambari 12, lakini pia katika jinsia. Yesu hakuchagua wanaume 12 kwa sababu wanaume ni wakuu au kama agizo la uongozi wa baadaye wa mwili wake, bali kwa sababu ishara aliyokuwa akiiweka mbele ya watu ina watu 12 ndani yake. Na zaidi ya hayo, kuja kwa ufalme wa Mungu kulileta mfumo mpya wa hati, dhana iliyobuniwa na wanadamu kwamba wana pekee ndio waliopokea urithi au mamlaka katika jina la Mungu, ambayo ilifutiliwa mbali milele katika ufalme wa Mungu. Rangi, hali ya kijamii na kiuchumi au jinsia haitaamua nafasi ya mtu tena, kwa sababu katika Kristo Yesu ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Maanake anasema hakuna Myahudi wala Myunani, mtumwa wala mtu huru, wala hakuna mwanamume na mwanamke, kwa maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo, kulingana na Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26 na wa 28. Kwa sisi sote tumechaguliwa. Sisi sote hapa tumechaguliwa. Sisi sote ni wamoja katika Kristo. Sisi sote ni wanafunzi ambao tumeagizwa kuhudumu. Tumepewa mamlaka ya mfalme na kuamuliwa kwenda kufanya wanafunzi. Kwa tunapotambua kusudi la Yesu katika kuchagua nani angehesabiwa kati ya wale 12, halikuwa kuunda kielelezo cha uongozi wa kanisa. Tuko huru kuwezesha wanawake kikamilifu kulitimiza agizo hilo na kutumikia katika nafasi yoyote ambayo Mungu amewaitia. Kwa hiyo hii kusema kuwa Yesu hakuwa na wanafunzi wa kike, wanafunzi wa kike hawakuwa miongoni mwa wale thenashara 12. Lakini ukumbuke nimekuambia Yesu alikuwa na 1, alikuwa na 3, alikuwa na 12, alikuwa na 70, lakini alikuwa na 120. Kwa miongoni mwa wanafunzi 70 wa kike pia walikuwemo pia, na wengi baadhi hapa tumeweza kuwaona watu ambao walikuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo ndilo swali lilivyo. Kwa Yesu si kuwa au si kana kwamba hakuwa na wanafunzi wa kike, walikuwepo, ila walikuwa si miongoni mwa wale thenashara, kwa sababu wale thenashara walikuwa na kazi maalum. Biblia inatuambia hata mbinguni misingi ya mji ule ina majina 12, maana ni misingi 12 ya mji wa Yerusalemu wa mbinguni, ina majina 12 ya wanafunzi wale ambao ni wanafunzi walikuwa ni wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ilivyo, ndugu zanguni. Asanteni sana. Tuendelee kujifunza, tuendelee kupata maarifa na taarifa sahihi kuhusiana na neno la Kristo. Asante sana.